Moja kati ya waandishi wa habari wengine ambao wamejua kuingia sana kwenye migogoro na mwisho wa siku anaibukaga kama mshindi basi ni ndugu yangu Farhan Kiam, ambaye Farhan usiku wa kuamkia leo ameandika andiko moja zuri sana kuhusu uuzaji wa Clement Mzize na vitu kama hivyo. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, wakuu waliposikia Yanga katumia ofa ya dola 500,000 mkapiga kelele akubali ofa. Ghafla ikatajwa ofa ya dola 900,000, alafu wakuu wale wale wakawa wanadai Yanga ana roho mbaya kutokubali US dola 500,000. Alafu ghafla mnakuja na ofa ya Esperance de Tunis zaidi ya dola milioni 1, alafu mnalazimisha Yanga afanye biashara. Sasa hizo haraka ni za nini? Kama tumetoka kwenye dola 500,000 na sasa tunazungumzia dola milioni, hizo haraka ni za nini? Yanga wametega kwenye mfumo wa pesa, haitafuti kwa nguvu, pesa inategwa. Wakuu wameshindwa kuelewa nje ya biashara, club pia ina mipango yake. Hamtaki kabisa kujiuliza kuwa anaondoka Clement anakuja nani? Anaondoka Clement wanamuingiza kiasi gani ili wasake mbadala wake? Ninyi hamtaki wakuu, mnaforce dili lifanyike bila kutazama sokoni kuna mastriker wa gharama gani. Yaani mnajadili Yanga kama mnavyojadili Kosovo ya Ifakara Morogoro. Big clubs have big ambitions. Sokoni sasa hivi striker wa maana utampata kwa 500,000 Mzize akisepa. Kagoma Newcastle United kufanya biashara kichaa ya Alexander Isak sio kwa sababu hataki pesa bali kiasi gani na soko unampa nani. Kagoma JKT hapo kufanya biashara Wilson Nangu, lakini haikuwa story. Sidhani kama kuna mtu amtakii mema Clement, maana Young Africa waliomlea wakampokea kama zawadi kutoka watu wa Iringa ambao walimpa Dr. Msindo Mbete Msola kama zawadi. Mnaweza kuwadisi wananchi hawajawekeza pesa hivyo hakuna uwekezaji gani duniani kama muda ni priceless. Aligomewa Ronaldo kwenda Madrid kiangazi mwaka 2008 huku Fergie akimwambia ataondoka next summer. Yes, sahi mchezaji kuwa na mipango lazima, na mipango ikutana mipango ya club, si matakwa ya watu wa nje. Akarejea tena akasema, kwa hiyo Wilson Nangu naye kumpigania apate masilahi zaidi tumesahau. Kwa hiyo JKT hawana roho mbaya, maana wao wamefunga milango na kutia lock kabisa ili lipite kimya kimya, ila Yanga tu akigoma kufanya biashara ya mchezaji wake kutaka mzigo mkubwa ni kosa. Anasema tusimame, anasema tukisimama kati mnasema madogo mnatumika, ila mnatutafakarisha sana kwenye hili litapita kimya kimya. Sasa haya yalikuwa ni maneno ya Farhan Kiam. Sijui wewe kwako hii umesound vipi, lakini kwangu mimi naona kama inajaribu ku make sense fulani hivi. Let me know kwenye comment hapo, utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante and bye bye.